Habari za wakati huu popote ulipo mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu sana kwenye kipindi hiki cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni kipengele cha pili cha JAHARA. Ni kipindi pekee kinachotupa fursa ya kukutana na watu mbalimbali kujadili mada mbalimbali zinazogusa jamii, siasa, bila kusahau uchumi wa nchi yetu. Mimi jina langu ni Ramadhani Fupi, na mada ambayo imeniweka kitako siku ya leo ni kujadili kuhusu ongezeko ama uwepo wa mambo mbalimbali ikiwemo ndoa za utotoni. Niko hapa na mgeni wangu Lois Gondwe ambaye yeye ni mwanasheria kutoka kituo cha usuluhishi ofisi za TAMWA. Yuko hapa kwa lengo la kuelezea ndoa za utotoni, madhara yake na kipi ambacho kinapaswa kifanyike katika jamii ili kuweza kutatua changamoto mbalimbali zinazosababishwa na ndoa za utotoni. Na mwanasheria, kwanza kabisa karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ndio, na pia nikupongeze kwa kuweza kufika ili tuweze kuliweka sawa hili kutokana na kushamiri kwa ndoa za utotoni na mimba za utotoni.
Kweli kabisa.
Sawa, na tuende moja kwa moja katika mada na lengo kubwa ni kuelezea kuhusu ndoa za utotoni pamoja na mimba za utotoni ambazo ni matokeo ya hizo ndoa za utotoni. Kabla hatujafika mbali zaidi, tuweze kuelewa kwa ufupi tunapozungumzia ndoa za utotoni tunazungumzia nini? Pia tunaposema mimba za utotoni tunazungumzia nini? Kwanza kila mtazamaji hapa alipo aweze kujiweka sawa katika hili.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina ninaitwa Lois Gondwe. Ni mwanasheria kutoka Kituo cha Usuluhishi TAMWA. Kituo cha Usuluhishi kinafanya mradi pamoja na shirika moja linaitwa SAFED.
Ndio, ndio.
Hilo shirika liko Harare, Zimbabwe.
Ndio, ndio.
SAFED kirefu chake ni South Africa in HIV and AIDS
Ndio, ndio. Ndio.
Dissemination Services.
Ndio, ndio. Ndio.
Hili shirika limeanzishwa tangu mwaka 1994.
Ndio.
Hilo shirika limejikita katika kuhakikisha kwamba wanatokomeza HIV pamoja na kuzuia haya masuala ya mimba za utotoni.
Ndio.
Kwa sababu inaonekana ni changamoto kubwa kwenye nchi nyingi, hasa na ni nchi za kusini mwa Afrika.
Ndio.
Kwa hiyo sisi Tanzania kama miongoni mwa nchi za kusini mwa Afrika,
Ndio.
tukaamua sasa kwa kushirikiana na hilo shirika kuhakikisha kwamba tunatokomeza mimba za utotoni zisizotarajiwa katika taifa letu pamoja na ndoa za utotoni, kwa sababu zinaonekanika ni changamoto kubwa katika taifa letu. Kwa mabinti wengi wadogo wanashindwa kufikia malengo yao kwa sababu ya kuolewa na umri mdogo au kupata mimba wakiwa bado wakiwa umri mdogo.
Sawa sawa. Mimba wakiwa na umri mdogo. Sawa. Lakini katika jamii kumekuwa na uelewa tofauti tunaposema ndoa za utotoni. Kisheria ndoa za utotoni ni ndoa chini ya umri wa miaka mingapi? Ili sasa ikija ikitokea jamii isiwe katika hali ya sintofahamu kutokana na jambo hili. Ndoa za utotoni ni ndoa chini ya umri wa miaka mingapi kisheria ya Tanzania?
Asante. Sasa naweza nikasema ni bahati mbaya, kuna mkanganyiko hata katika sheria zetu kwamba mtoto ni nani.
Ndio.
Ukija kwenye sheria ya mtoto inasema kwamba mtoto ni yule ambaye yuko chini ya miaka 18.
Ndio, ndio.
Inamaanisha kwamba miaka 0 mpaka miaka 17 ni mtoto, mpaka anapotimiza miaka 18 nge ndo anahesabika sasa ni mtu mzima.
Ndio, ni mtoto. Ni mtu mzima sasa. Ndio, ndio.
Lakini sasa ukija kwenye sheria yetu ya ndoa ya sasa hivi inatambua umri wa mtoto wa kuolewa, ambapo kwenye kifungu cha 13 inamruhusu mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 15 kuolewa kwa ridhaa ya wazazi.
Ndio. Kuolewa.
Unaona, kwa hiyo sasa hapo tunaona kabisa kwamba hicho kipengele peke yake cha sheria ni changamoto kwa mtoto wa kike, kwa sababu sisi tunamchukulia kwamba huyo mtoto bado ni mdogo kiumri, lakini kwenye hiyo sheria ya ndoa inamruhusu afunge ndoa akiwa na miaka 15.
Ndio. Ndio.
Ingawa tumefanya kampeni nyingi ya kufanya marekebisho ya hicho kipengele, waweke angalau kuanzia miaka 18 na kuendelea, lakini bado hatujafikia ile hatua ya kufanya nini, ya kusema inafanyiwa amendment.
Ndio, ndio.
Kwa sababu hadi na kesi ilienda kwenye ngazi ya mahakama kuu, wakatoa maamuzi kabisa, akasema kwamba hii inakwenda kinyume na katiba.
Ndio. Kinyume na katiba.
Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi ni kule bungeni wafanye nini?
Ndio.
Wadiskasi wafanye hiyo amendment, ndio imebakia hiyo, lakini ndo bado.
Sawa
Kwa hiyo bado sheria inatumika hiyo.
Bado inatumika. Sawa. Sasa unajua katika jamii watu huwa wanajifunza kutoka kwa viongozi. Sasa kama nyinyi viongozi kumekuwa na mkanganyiko wa sheria kama hizi, jamii inajifunza nini kutokana na hilo sasa?
Ndo hivyo sasa. Inakuwa ni changamoto, ndio maana tunapata mkanganyiko. Kwa sababu sheria zenyewe zinatambua umri chini ya miaka 18.
Ndio.
Lakini ukienda kwenye ndoa inatambua miaka 15.
Sawa.
Kwa hiyo sasa
Mfano sasa ikitokea kuna mtu ameolewa akiwa na umri wa miaka 13, 14, 15, 16, 17, atachukuliwa hatua kama mmojawapo aliyowezesha mfano wa ndoa za utotoni, ila hali sheria zenu zinakinzana.
Sasa hapo ndo changamoto inapoanzia. Kuna sheria kwanza ya elimu.
Ndio.
Kama yule mtu ni mwanafunzi, kwenye sheria ya elimu inavyosema, yule mtu anachukua hatua kwa sababu yule mtoto bado ni mwanafunzi, alafu wewe umemwachisha shule labda kwa kumpa ujauzito ama kwa kumuozesha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa what if kama sio mwanafunzi? Hapo ndo inakuwa inaleta mkanganyiko. Kwa hiyo ile Education Act ya mwaka 1978 ile inalinda zaidi wale watoto wa kike ambao bado ni wanafunzi.
Ndio.
Tena hata kama wamezidi miaka 18, ili mradi anahesabika bado ni mwanafunzi, sheria inafanya nini? Inamlinda. Lakini sasa kwa hawa watoto wa siku hizi ambao wanasoma bado wakiwa wadogo, miaka 12 wameshamaliza la saba, wakifika sijui miaka 14, 15 wamemaliza form 4.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Umri wake bado hajafikisha miaka 18, anaweza asiendelee zaidi ya hapo.
Ndio. Ndio.
Unaona, anahesabika tena sio mwanafunzi. Kwa hiyo kwa sababu sio mwanafunzi, ile sheria inakuwa haifanyi nini?
Ndio, ndio.
Haimlindi ile sheria ya elimu, kwa sababu ile inalinda zaidi wanafunzi.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo sasa hapo ndo tunaingia kwenye huo mkanganyiko wa sheria, kwamba sheria inasema hivyo kwamba binti wa miaka 15 anaweza kuolewa. Kwa nini umzuie asiolewe na wakati sheria inasema hivyo?
Sawa. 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 Umezungumzia kwa sasa kilichobaki ni kuangalia ni kwa namna gani bunge linaweza likajadili kuweka sawa hizi sheria, si ndio? Sasa wakati tunasubiri bunge lijadili, bado jamii ipo na inaishi na haya mambo yanatokea. Vipi kama itajitokeza sasa jambo kama hili la mtu kuozeshwa, inawezekana ikawa chini ya umri wa miaka 18 au ikawa chini ya umri wa miaka 15 ambako sheria hapo zinakinzana. Kwa wakati huu kabla bunge halijaleta suluhishi katika hii sheria, kipi sasa kifanyike ama busara gani ifanyike sasa kwa wale ambao watakutwa na hatia kama hii sasa?
Mimi nachoona kwa sasa, kwa sababu sheria bado haijawa amended, cha msingi ni elimu zaidi kutolewa, kwa sababu kuna madhara makubwa sana ya mtoto wa kike, kwa sababu sisi tunaangalia kwamba haki ya afya ya uzazi na usalama kwa hawa watoto wa kike wadogo hawa, tunaita wasichana balehe au wanawake vijana, ndo sisi tunaangalia, kwa sababu hata ukiangalia vifo vingi vinavyotokana labda na utoaji mimba kwa sababu ya kupata mimba zisizotarajiwa ni kwa rika hili.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo sisi tunachotaka ni kuhakikisha kwamba hili rika linakuwa na afya ya uzazi.
Sawa, sawa.
Kwa sababu hawa mabinti tunavyowaingiza kwenye ndoa au wanavyobeba mimba, unakuwa unamnyima haki yake ya afya ya uzazi na usalama, kwa sababu vile viungo vyao vinakuwa bado haviko tayari kupokea ujauzito.
Ndio. Sawa, sawa. Sawa.
Pia unamuingiza kwenye ukatili endapo itatokea anaolewa na mwanaume aina ya mwanaume ambaye ni mkatili.
Ndio.
Kwa hiyo binti anaanza kupitia ukatili, tuseme wa kijinsia, akiwa bado mdogo sana, anabebeshwa majukumu ya kifamilia, akili zake hazijapevuka, mwili wake haujapevuka.
Wakati akiwa bado mdogo sana. Ndio.
Kwa hiyo pale unakuwa unamtocha. Akishika ujauzito anakuwa yuko hatarishi ya kupata magonjwa labda ya kudumu, kwa mfano fistula,
Ndio, ndio.
na hata inaweza ikapelekea vifo,
Wengine hata kisaikolojia kidogo kama wanavurugwa hivi.
kisaikolojia kidogo, wanavurugiwa.
Sawa. Hili jambo la ndoa za utotoni na mimba za utotoni ni jambo ambalo limeshamiri kwa kiasi kikubwa sana Tanzania. Wewe ukiwa kama mwanasheria, ni changamoto, yani ni sababu zipi haswa zinazopelekea moja kwa moja mpaka Tanzania tunakuwa miongoni mwa watu ambao tunasababisha sana ndoa za utotoni, yani sababu za ndoa za utotoni?
Kuna changamoto mbalimbali. Changamoto ya kwanza kama tulivyozungumza awali, changamoto za kisheria ambako kuna mkanganyiko wa kisheria.
Ndio.
Sheria ya ndoa inatambua ndoa chini ya miaka 18, na kati sheria zingine zinatambua kwamba mtoto ni chini ya miaka 18.
Ndio. Ya miaka 15. 18
Lakini sheria ya ndoa mtoto wa miaka 15 anaweza kufanya nini?
kuolewa.
Kuolewa, ambaye yuko chini ya miaka 18.
Ndio, ndio.
Changamoto nyingine katika jamii yetu
Kwa maana sababu sasa zinazopelekea mimba za utotoni. Ndio, ndio.
ni umaskini.
Ndio.
Tuna mfano mmoja, kuna nini tulishafanya kazi kule Dodoma. Wazazi wako radhi binti akifaulu asiendelee kwenda form 1.
Na shule.
Kabisa anamwambia asiendelee ili asije akakosa ng'ombe, kwa sababu akiendelea huko mbele huko anafanya nini?
Sawa sawa.
Anakosa mahari. Kwa hiyo anamwambia binti kabisa asifanye vizuri kwenye mtihani, afanye vibaya, afeli ili asichaguliwe.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo asipochaguliwa basi anakuwa anafanya nini? Anaozeshwa. Kwa hiyo utaona kwamba kwa sababu moja hapo ni umaskini au tamaa, wanakuwa wanataka nini?
Ndio, ndio.
Wanataka hela.
Ndio, ndio.
Alafu kingine ni mfumo wa maisha. Tunaweza kusema mifumo dume, kwamba binti akishafikia umri fulani basi wazee wanakuwa wanataka nini? Kupokea mahari, yani bila kuangalia madhara atakayokwenda kupata huyo binti atakapokwenda kuolewa katika huo umri mdogo.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Yeye anachoangalia ni kwa sababu ya ule mfumo kwamba mimi nina maamuzi ya kufanya hichi kitu.
Ndio, ni sasa kama sasa mfumo dume, wale wenye familia za mfumo dume kwamba mwanaume ndio kila kitu.
Mfumo dume.
Sasa naona hapa ni wakati wa mwanangu kumuozesha kwa mtu.
Kila kitu.
Sawa, tumezungumza sababu nyingi sana ambazo zinapelekea ndoa za utotoni. Sasa ili jamii wakati mwingine ielimike kwamba hili jambo si zuri liachwe, ni lazima kwanza waambiwe bwana, madhara ya hiki kitu ni haya haya na haya. Pengine watu wataelewa na wataacha kusababisha mimba za utotoni. Katika jamii yetu, mimba za utotoni madhara yake ni yapi hasa katika jamii? Jamii itaathirika vipi pindi yatapotokea majanga ya mimba na ndoa za utotoni?
Madhara yapo, madhara mbalimbali.
Ndio.
Katika nchi yetu kuna ripoti ilitolewa na Mama Samia ya mwaka 2022.
Ndio. Ndio, ndio.
Alitoa kuhusu mimba ya utotoni. Kwanza ilikuwa inaonekana kwamba takwimu imepungua kutoka mwaka 2015 mpaka mwaka 2022 kutoka asilimia 22 mpaka 17.
Ndio.
Lakini ikaonekana mikoa ambayo inaongoza kwa mimba za utotoni, kwanza kabisa akasema ni Songwe, kwa asilimia kama 45.
Ndio. Songwe. Ndio, ndio.
Alafu Songea kwa asilimia kama 37. Alafu Katavi kwa asilimia kama 34.
Ndio. Ndio.
Alafu Mara kwa asilimia kama 31.
Ndio. Ndio, ndio.
Alafu Rukwa kwa asilimia kama 30. Kwa hiyo utaona hayo maeneo kuna changamoto sana za mimba ya utotoni kwa sababu ya mfumo wa maisha ulivyo, inapelekea mimba za utotoni, tamaa inapelekea mimba za utotoni.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa madhara yake ni makubwa. Kwanza kabisa yule binti unakuwa unamkatisha ndoto yake.
Ndio.
Labda alikuwa na ndoto ya kusoma mpaka afike sehemu fulani.
Lakini ndio basi tena baada ya kupata mimba. Ndio, ndio.
Baada ya kupata mimba tayari unakuwa umeshamdisturb kisaikolojia.
Ndio, ndio.
Hata kama akienda kazaa akarudi anakuwa sio kama vile awali, vile fresh.
Kashapoteza vitu vingi sana na itamlazimu arudie hata darasa wakati mwingine.
Na sio wote wanaorudi sasa. Mwingine akishapata mimba akazaa ndo basi tena.
Majukumu yashaongezeka.
Majukumu yameshaongezeka, ndo basi tena ameshamharibia future yake. Hayo madhara. Alafu kingine inapelekea saa nyingine vifo vya utotoni, ambapo hapo tena unakuwa umemnyima haki yake ya afya ya uzazi na usalama na haki ya kuishi.
Ndio, ndio. Haki ya kuishi.
Kwa hiyo anaweza akapoteza maisha katika umri mdogo.
Ndio, ndio.
Na sisi tunataka kuhakikisha hakuna hizi mimba zisizotarajiwa.
Ndio, ndio.
Tunawalinda hawa watoto ili waweze kufanya nini? Waweze kutimiza ndoto zao.
Ndoto zao.
Tunataka kuzuia hizo mimba zisizotarajiwa na ndoa za utotoni.
Kwa sababu kwenye ndoa za utotoni pia anakwenda kupokea mimba akiwa bado mtoto, bado tunasema ni mimba za utotoni kwenye ndoa.
Mm.
Madhara mengine ndio hivyo kama magonjwa sasa ya kudumu.
Mm. Sawa sawa.
Labda akipata complication, maana si viungo vyake bado havijahimili kusema kwamba atabeba mimba na ile misukosuko hiyo.
Havijakaa sawa. Mm. Ndio, ndio.
Kwa hiyo kunakuwa kuna hatari ya huyo binti mdogo kupata magonjwa ya kudumu, na hata vile vile anaweza kupata magonjwa ya kuambukiza, magonjwa ya ngono, magonjwa ya HIV na magonjwa mengine mbalimbali akiwa bado ana umri mdogo.
Ndio, ndio. Kwa hiyo naam, naam. Na magonjwa mengine ndogo. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba madhara ni mengi sana katika jamii, si ndio?
Madhara mengi sana, na inapelekea pia madhara ya kiuchumi kwa huyo binti, kwa sababu hatoweza kutimiza ndoto zake.
Ndio.
Kwa hiyo obviously na uchumi wake utakuwa ni mgumu.
Sawa sawa.
Maisha yake yatakuwa ni magumu kiuchumi, na huyo binti uchumi wake ukiwa mgumu unaikosesha pia nini pato la taifa.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Labda yule binti angeweza kuchangia kiasi fulani akaongeza pato la taifa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo
Hapo ndio kwenye shida. Unajua jamii kuelewa mtu mmoja mmoja anachangiaje pato la taifa ndio tatizo. Kwa maana kuna wakati mwingine kama tunasahau mchango wa mtu mmoja mmoja.
kabisa.
Tunafikiri labda mfanyakazi ndio yule ambaye atachangia pato la taifa. Kumbe hata mwanajamii wewe peke yako, yani kwa namna ambavyo unafanya kuna kiasi fulani unaichangia taifa, lakini sasa jamii tu tunashindwa kuelewa katika hilo, si ndio?
Yoyote Kabisa wanaamini labda yule mfanyakazi yule aliye
Ndio anayechangia pato la taifa. Sawa sawa. Na mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ni mwanasheria kutoka kituo cha usuluhishi ofisi za TAMWA, Bi Lois Gondwe yuko hapa akielezea namna ambavyo jamii ilivyoshamiri kuhusu changamoto za ndoa za utotoni pamoja na mimba za utotoni, na bado tuko hapa kuhakikisha kwamba hili jambo linakaa sawa ili kila mwanajamii, kila mwana Mtanzania aweze kujiweka sawa na kuweza kuepukana na tatizo la ndoa za utotoni. Na Bi Lois Gondwe, kwa haraka haraka sasa, wakati huo muda umetutupa mkono, tumezungumza mengi sana kuhusiana na ndoa za utotoni pamoja na mimba za utotoni. Sasa wewe kama mwanasheria kutoka taasisi za usuluhishi ofisi za TAMWA, una jambo gani ama unashauri njia zipi zifanyike sasa ili jamii iweze kuepukana na changamoto zinazotokana na ndoa za utotoni pamoja na mimba za utotoni?
Asante sana. Kwanza kabisa elimu iendelee kutolewa kwa wingi, kwa sababu elimu najua imetolewa lakini bado haijatosheleza kwa kiwango kikubwa.
Ndio, ndio, ndio. Ndio. Sawa.
Kwa hiyo elimu bado inatakiwa zaidi na zaidi kutolewa.
Ndio, ndio, ndio.
Alafu kingine mabadiliko ya sheria. Ingawa katika huu mradi wetu sisi tunakutana na watunga sera, tunakutana na viongozi wa dini, viongozi wa mila, kwa lengo la kuhakikisha kwamba kunakuwa na mabadiliko
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Sheria.
ya sheria, kunakuwa kuna sera ambazo sasa zitawalinda au wasichana wadogo dhidi ya mimba zisizotarajiwa za utotoni na ndoa za utotoni.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo nina imani kupitia kufanya majadiliano ambayo ndo kazi yetu sasa ya kukutana na watunga sera ambao ni wabunge au viongozi wa dini, viongozi wa mila.
Naam, naam. Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Nina imani kutatoka na kitu ambacho kitabadilisha jamii na kitasaidia jamii endapo kutakuwa sasa na sera na mabadiliko ya sheria ambayo zitawalinda.
Ambacho kitabadilisha jamii kabisa moja kwa moja. Ndio. Ndio. Sawa sawa. Na mheshimiwa mwanasheria kutoka kituo cha usuluhishi ofisi za TAMWA Lois Gondwe, mimi nikushukuru sana kwa elimu tosha ambayo umeitoa hapa. Bila shaka natumai kila Mtanzania ambaye kwa sasa anatutazama yuko sahihi kwa hiki ambacho amesikiliza na amekiona. Kwa hiyo nikushukuru sana, pia nikukaribisha siku nyingine kwa kutoa elimu tosha zingine ili kuyaweka sawa maisha ya Watanzania.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ni mwanasheria kutoka kituo cha usuluhishi ofisi za TAMWA Lois Gondwe. Nilikuwa naye hapa akielezea kuhusu changamoto pamoja na madhara mbalimbali ambayo yanatokana na mimba pamoja na ndoa za utotoni. Kubwa ambalo ameliomba yeye kama Mtanzania, pia akiwa kama mwanasheria, kuhakikisha sheria zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinafuatwa, ni kwamba kila mwana Mtanzania ama mwanajamii aelewe kuwa ndoa za utotoni na mimba za utotoni ni kitu ambacho si kizuri katika jamii, bali jamii kwa ujumla inatakiwa iangalie ni kwa namna gani wanaweza kufanya kila haki Ya mtoto iweze kutimia. Watoto wana ndoto nyingi sana katika maisha yao, kwa hiyo wakipata ndoa za utotoni ni vigumu mno kuweza kuzitimiza ndoto zao. Mpaka kufika hapa, mimi sina la ziada zaidi tu ya kukushukuru wewe kwa kuwa nasi toka mwanzo mpaka hapa ambako tumefika tamati ya kipindi hiki. Mimi jina langu ni Ramadhani Fupi, kwa niaba ya timu nzima ya Mlimani TV waliofanikisha kipindi hiki, nikutakia utazamaji maridhawa wa vipindi vinavyofuata.